Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imetiliana saini hati ya makubaliano ya MOU ya utekelezaji wa mradi wa uchumi wa bluu unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya European Union na utatekelezwa kwa mashirikiano ya pamoja baina ya Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Vocational Training Authority na Wakala wa Maendeleo wa Belgium Belgium Development Agency Enabel. Mradi huo unaolenga katika maeneo makuu ya sekta ya uvuvi, ukaushwaji wa madagaa pamoja na kilimo cha mwani, gesi na uhunzi utatekelezwa katika maeneo ya mikoa mitatu Tanzania bara ikiwemo Zanzibar kwa upande wa Pemba. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Leila Mohamed Musa katika hafla hiyo huko ofisini kwake Mazizini, wilaya ya Mjini Unguja, amefafanua kuwa hatua hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuondoa changamoto ya ajira kwa vijana kwa kuitumia nafasi hiyo kama fursa ya wizara, na wizara itahakikisha wanafuatilia masoko kwa vile wanachokisanifu ni kuweza kuongeza tija katika suala hilo.
Nikupongeze mwenyekiti na mkurugenzi na timu yako ya mamlaka ya vyuo vya mafunzo ya amali kwa kutafuta mradi huu na mkauleta katika wizara yetu ya elimu. Mmesaidia serikali jitihada zake ambazo imekuwa imefanya, na hivi ndio lengo la serikali. Tunafanya sisi kama serikali, lakini pia tunatoa room kwa yoyote ambaye ana interest na serikali kuja kufanya kazi ili aweze kutusaidia. Mara nyingi tumekuwa tukisema kama serikali, tukiendelea kuwa na utaratibu wa kufanya kazi kwenye idara zetu, kwenye taasisi zetu kwa kutegemea fedha za serikali, mara nyingi tunachelewa. Tunajua upatikanaji wa fedha ndani ya serikali kunakuwa na mambo mengi. Fedha ikipatikana ni ndogo, kuona kuta mambo mengi hayatekelezeki. Lakini niwapongeze mamlaka kwa kutafuta mradi huu. Bila shaka lile lengo la kunacha, la kutrain wataalamu katika fani mbalimbali. Kama mradi huu, malengo ya mradi huu yalivyoelekeza, tutapata wataalamu wazuri na watapata mafunzo katika kilimo cha mwani, lakini pia recycling hii mnaenda kutusaidia environmental protection. Tumekuwa na changamoto kubwa ya uharibifu wa mazingira, lakini mradi huu yale mabaki ambayo yanatumia katika swala la kutengeneza magrili na magili yatakuwa recycled. Ni hatua nzuri sana, hongereni sana. Kwa hiyo ni mradi utawapa fursa vijana, lakini pia utakuwa ni sehemu ya kutatua changamoto ya uharibifu wa mazingira katika maeneo yetu mbalimbali. Niwapongeze sana. Naamini baada ya mafunzo haya, ambao wamenufaika na mafunzo haya watakuwa na uwezo mkubwa sasa wa kuzalisha katika kilimo cha mwani pamoja na kilimo cha mkarafuu. Na kama ambavyo mmesema, hii ni phase 1, lakini naamini baada ya kukamilika mradi huu tutakuwa na fursa ya kwenda katika phase nyingine zaidi na kutoa fursa kwanza ku increase number population. Tumeanza na 300, maana yake phase 2 tunaweza tukadabu, lakini tunaweza tukaenda pia katika maeneo mengine ambayo ni muhimu sana katika kutoa fursa kwa vijana. Kama serikali, lengo letu ni kupunguza changamoto ya ajira, na kama serikali ni hakika hatuwezi kuajiri watu wote ndani ya serikali, lakini tumekuwa tukitafuta fursa ili wananchi waweze kujiajiri. Naamini mafunzo haya yanaenda kutoa fursa kwa vijana, kwa wananchi wa Zanzibar ili waweze kujiajiri wenyewe, kwa sababu ikiwa wataiva katika fani ambao watapewa, bila shaka kwenye phase 2 pia tutawawezesha zaidi kupata fursa za masoko ya zile bidhaa zao ambazo watakuwa wamezifanyia kazi, lakini kupata masoko kwa kazi mbalimbali ambazo kutokana na ujuzi ambao wako nao. Kuna swali la asali niliwakuta ene Dodoma. Wanaamini mara hii huku hamkuinclude kwenye project hii, lakini niwaombe, tunaweza pia tukatoa mafunzo kwa wakulima wa asali. Juzi tumeona Tanzania imesign makubaliano na China kwa ajili la soko la asali, na kuna uhitaji mkubwa wa asali katika soko la nje. Na Zanzibar alhamdulillah ni Spice Island, tunayo misitu mikubwa ambao nyuki wanafugika na wakazalisha asali. Nataka niwaambie asali ya Zanzibar ni very unique, very viscous, inadumu kwa muda mrefu na ina ladha tofauti kwa sababu ya wingi wa viungo nyuki wanayochanganya katika asali hii.
Kwa hiyo nikuombeni, mimi siku ambayo nilikutana nao Enable Dodoma, billions of billion wamefadhili kule, nikasema why not Zanzibar. Nimefurahi mmekuja, mkaribu, lakini kuombeni sana na asali tu include katika miradi inayokuja.
Sasa ni mradi mkubwa ambao utafanyika kule kisiwani Pemba katika chuo cha Daya na vitongoji, na unatarajia kuwafikia vijana au enterprise 320 mpaka kumalizika kwake. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kusema kwamba tunashukuru watu wa Enable kwa kufanya kazi na sisi, lakini kiujumla tunashukuru na European Union kwa sababu wao ndo wanofadhili huu mradi.
And I'm very honored to be with you today because I think the purpose of our meeting, our gathering, the signing of the MOU is a milestone in the implementation of the program, of which Mr. Kikolo is our project manager. And it's in the same line of what we do in the mainland also of Tanzania with VETA. The MOU with VTA here in Zanzibar goes in the same line, and it's a commitment to work on skills development, to support the improvement of competences of people. Basically, we also focus on girls and young women with regards to that. I think the collaboration with VETA and VTA is going to be critical and crucial in that. Very important, of course, is also that we work hand in hand, that the support that we can render is something that is mutually understood, mutually taken up, specifically because projects usually have, as you mentioned it, a limited time. It also has a limited budget, but the time and the budget, let's work together that we can use it and apply it to the optimum results of it. Specifically also looking into strengthening the institution itself in such a way that when the project is finished, that the activities that you will initiate together with the project will continue. I think that is the expectation, but also the objective and the hope actually of each and everyone involved in a project. And Enable is very proud and very happy to work together on that one with you, with Zanzibar, Your Excellency, and making sure that we accompany the whole process, that it can come to a proper end.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.